Vita dhidi ya Iran, Israeli na Marekani vinaendelea kushika hatamu, na Marekani pia anaendelea kuonyesha kiburi chake kwa dunia kwamba yeye ana uwezo wa kufanya lolote, na Iran naye anaonyesha kiburi kwamba naye pia anaweza kafanya lolote. Kwa hiyo mvutano ni mzito kwelikweli. Ila taarifa ambayo nimeipata ni juu ya kikosi cha walinzi wa mapinduzi ya Kiislamu Iran, kitengo cha juu cha jeshi la wanamaji la Iran, wameweza kuthibitisha kuondoa kambi ya jeshi la majini ya Marekani huko Kuwait. Taarifa yao inasema kituo cha jeshi la wanamaji la Marekani cha Al Salem huko Kuwait hakitumiki kabisa kufuatia mashambulizi, na miundombinu mingine mitatu ya jeshi la majini la Marekani huko Kuwait pia imeharibiwa. Taarifa hiyo iliweza kutolewa namna hiyo, nao pia wakimpa hasara Marekani. Na gazeti la New York Times wao limemtaja Rais wa Marekani Donald Trump kama amefunguliwa kuondoa vikwazo dhidi ya Iran ikiwa uongozi mpya utaonyesha kuwa mshirika wa vitendo. Wakati huo huo, gazeti la New York Times limesema kwamba Rais wa Marekani Donald Trump ameweza kufungua mlango wazi wa kuondoa vikwazo dhidi ya Iran ikiwa uongozi mpya utaonyesha kuwa mshirika wa vitendo. Wakati huo wa mahojiano na gazeti hilo, alikataa kufafanua kama Marekani ingewaunga mkono kwa njia yoyote wale wanaojaribu kupindua mamlaka ya sasa Iran. Anasema, sitoi ahadi kwa njia moja au nyingine, ni mapema sana. Chapisho hilo lilimnukuu Trump akisema, tuna kazi ya kufanya na tumeifanya vizuri sana, ningesema tuko mbele ya ratiba. Kumbuka Februari 28, Marekani na Israeli zilianzisha operesheni ya kijeshi dhidi ya Iran. Miji mikubwa ya Iran ikiwa ni pamoja na Teheran iliweza kushambuliwa. Ikulu ya White House ilihalalisha shambulio hilo kutaja vitisho vinavyodaiwa vya makombora na nyuklia kutoka Iran. Hayo yakiendelea, kwa Rais Trump tena ni kwamba Marekani ina akiba risasi za kutosha kuendelea na mashambulizi ya pamoja na Israeli dhidi ya Iran. Rais wa Marekani Donald Trump anasema, tulikusudia wiki 4 hadi 5, haitakuwa vigumu. Tuna kiasi kikubwa cha risasi. Unajua tuna risasi zinazohifadhiwa kote ulimwenguni katika nchi tofauti, Trump alisema. Wakati huo huo, kiongozi huyo wa Marekani anaripotiwa kupuuza wasiwasi wa Pentagon kwamba mzozo huo unaweza kumaliza zaidi ya akiba ambayo wanajeshi wa kijeshi wanasema ni muhimu kuzuia vitisho katika maeneo mengine. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump kwenye mahojiano na The New York Times amesema kwamba anaona wagombea watatu wanaofaa kwa maoni yake kwa wadhifa wa kiongozi wa baadaye wa Iran. Chapisho hilo linaonyesha kwamba wakati wa mazungumzo, kiongozi huyo wa Marekani alisema kwamba ana chaguo tatu zuri sana kuhusu ni nani anayeweza kuongoza Jamhuri ya Kiislamu, lakini alikataa kujibu ombi la kutaja majina maalum. Televisheni ya serikali ya Iran iliripoti hapo awali kwamba kiongozi mkuu Ali Khamenei aliuawa katika shambulio dhidi ya makazi yake asubuhi ya Februari 28, na nchi hiyo ilitangaza maombolezo ya siku 40. Vile vile, mlipuko umetokea kwenye kituo cha anga cha jeshi la Uingereza cha Akrotiri kilichopo kisiwani Cyprus, lango la bahari la In Cyprus limeripoti. Lango hilo liliarifu likinukuu channel ya 14 ya Israeli kwamba mlipuko mkubwa ulisikika kwenye eneo la kituo cha Akrotiri. Baada ya hapo ving'ora vililia na ndege zikaanza kupaa kutoka uwanja wa ndege wa kituo hicho. In Cyprus ilikumbuka kwamba waziri mkuu wa Uingereza Keir Starmer alisema kwamba Uingereza ilikuwa imeidhinisha ombi la Marekani la kutumia vituo vyake vya kijeshi kwa mashambulizi kwenye vituo vya makombora nchini Iran. Mauaji ya kiongozi mkuu wa Iran Ali Khamenei yanawakilisha shambulio la moja kwa moja la Israeli na Marekani dhidi ya kanuni za msingi za sheria za kimataifa. Katika barua aliyoandikiwa katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres na wanachama Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, Marekani na utawala wa Israeli walimlenga kimaksudi afisa mkuu wa mwanachama huru wa Umoja wa Mataifa, yaani kiongozi mkuu wa Jamhuri ya Kiislamu ya Iran Ayatollah Sayyid Ali Khamenei. Kitendo hiki cha uoga cha ugaidi ni shambulio la moja kwa moja dhidi ya kanuni za msingi za sheria za kimataifa. Vile vile, meli ya USS Abraham Lincoln ililazimika kuondoka kwenye eneo lake na kupelekwa eneo lingine baada ya shambulio la Iran kwa makombora manne ballistic. Chombo cha habari cha jeshi la mapinduzi ya Kiislamu IRGC kinaweza kuripoti hiyo. Anasema baada ya shambulio hilo, meli ya kubeba ndege ya Marekani iliondoka kwenye eneo ambalo ilikuwa likitekeleza misheni yake na kuelekea bahari ya Hindi, IRGC ilisema kama ilivyonukuliwa na IRIB. Kamati kuu ya Marekani CENTCOM iliripoti kwamba meli hiyo ilishambuliwa lakini haikupigwa. Vile vile, Rais wa Marekani Donald Trump anasema kwamba Marekani itaendelea na operesheni yake ya kijeshi dhidi ya Iran Hadi malengo yatimizwe. Malengo ni Iran asimiliki nyuklia. Hilo ndo lengo kubwa. Na Iran lazima isitishe mara moja mashambulizi yake dhidi ya nchi za Ghuba, kwani uchokozi wake hauna msingi. Mawaziri wa Baraza la Ushirikiano la Nchi za Kiarabu za Ghuba wanatangaza kufuatia mkutano wa dharura. Anasema licha ya ukweli kwamba nchi za baraza zimeihakikishia Iran mara kwa mara kwamba maeneo yao hayatatumika kama njia ya kuzindua shambulio dhidi ya Jamhuri ya Kiislamu, Jamhuri ya Kiislamu inaendelea kushambulia majimbo ya Ghuba na kushambulia miundombinu ya raia. Uchokozi huu hauna msingi na lazima ukomeshwe mara moja ili kurejesha amani na usalama katika eneo hilo, tamko la mawaziri lilisema. Vile vile kikosi cha ulinzi wa mapinduzi ya Kiislamu cha Iran kimesema kwamba kimeharibu rada ya ulinzi wa anga katika Falme za Kiarabu na kushambulia meli ya kivita ya Marekani. Marekani naye ameweza kuthibitisha hilo. Na rada, tunapozungumzia rada ni ghali kwelikweli, ni gharama kubwa sana na ni hasara kubwa ambayo Marekani imeweza kuingia. Kikosi cha ulinzi wa mapinduzi ya Kiislamu kimeweza pia kufanya Operation Ahadi ya Kweli sehemu ya 4 kwa kuachia makombora zaidi ya 9. Kulingana na taarifa ya IRGC, mashambulizi hayo yalilenga vituo vyote vya Marekani na Israeli Mashariki ya Kati. Kundi la Washia wanaounga mkono Iran, Saraya Aulia al-Dam, linalofanya kazi nchini Iraq limedai kuhusika na shambulio kwenye uwanja wa ndege katika jiji la Erbil, kituo cha utawala cha Kurdistan ya Iraq. Kituo cha television cha Rudaw kinaripoti. Kundi hilo lilitangaza operesheni kubwa dhidi ya vituo vya kijeshi vya Marekani nchini Iraq ili kulipiza kisasi mauaji ya kiongozi mkuu wa Iran Ayatollah Ali Khamenei. Kundi hilo lilitumia ndege zisizo na rubani zilizobeba vilipuzi na makombora ya aina mpya, kituo cha television kilisema na kuongeza kuwa ndege nyingi zisizo na rubani zilipigwa risasi na mifumo ya ulinzi wa anga ya uwanja wa ndege. Katika kujibu shambulio la pamoja la Marekani na Israeli, Iran imefanya mashambulizi kwenye kambi za Ujerumani huko Jordan na Iraq, miongoni mwa malengo mengine, Der Spiegel imeripoti kinukuu vyanzo mbalimbali. Sasa nikwambie, katika vita hivi ambavyo vinaendelea, ipo wasiwasi unaodhaniwa unaweza ukaibuka, ikiwemo kupanda kwa bei ya mafuta. Sasa wanachama muhimu wa shirika la wazalishaji wakubwa mafuta ulimwenguni OPEC Plus wametangaza ongezeko kubwa kuliko ilivyotarajiwa la uzalishaji wa mafuta. Hatua hii ni kufuatia mashambulizi ya Marekani na Israeli dhidi ya Iran na hatua ya kulipiza kisasi za Teheran Mashariki ya Kati. Kundi la mataifa 8 ndani ya muungano huo ikiwemo Saudi Arabia, Urusi na mataifa kadhaa ya Ghuba yaliyolengwa na makombora ya Iran limesema limekubaliana kuongeza uzalishaji kufikia mapipa 206,000 kwa siku kuanzia Aprili. Hata hivyo, wachambuzi wanaonya kuwa ongezeko hilo halitoshi kuzuia kupanda kwa bei, hasa ikiwa Iran itafunga mlango bahari wa Hormuz, njia inayopitisha karibu robo ya mafuta ya dunia. Kufungwa kwa Hormuz hata kwa siku chache kunaweza kupandisha bei hadi kati ya dola 120 na 150 kwa pipa. Wataalamu wanasema Saudi Arabia na Umoja wa Falme za Kiarabu wana njia mbadala za mabomba, lakini bado kutabaki na upungufu mkubwa sokoni. Shukrani kwa Baba Ukivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.